Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili, sasa ni wakati tukaona pia tupate wakati tuongee na pasta. Pasta, karibu. Shikamoo pasta.
Marhaba, habari ya uzima?
Uzima, naendelea vizuri. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili wangependa kutambua jina lako ni nani na unahusika na huduma gani hapa kanisani?
Mimi naitwa Mchungaji Jacob Martin Rugoye. Kwa kambi hili la mtaa wa Mikwambe ninahusika katika kambi la watoto kwenye huduma ya neno la uzima.
Unapatikana au ulitokea kanisa gani kabla haujaja hapa kufanya huduma ya makambi?
Mimi ninatokea katika mtaa wa Kurasini hapa Dar es Salaam.
Uliwezaje wewe kufika mpaka hapa ulipo au kuwa pasta na kufanya hii huduma kwa watu wengine?
Kufika hapa nilifika kwa mwaliko, lakini cha pili ni huduma ambayo iko ndani yangu ya kuwahudumia watoto. Kwa hiyo nilipopata mwaliko na maelekezo, basi nikafika na ninahudumu kwa watoto.
Ungependa kuwashauri nini vijana ambao hawapo ndani ya kanisa, ambao wanakutazama wakati huu? Ungependa kuwashauri nini, wafanye kitu gani ambao waweze kufika kuwa kama wewe?
Cha kwanza, hakuna mtu aliyejiumba na hakuna mtu aliyetokea tokea tu. Sisi wote ni kazi ya mikono ya Mungu. Na ukishatambua kwamba yupo aliyekuumba na alikuumba kwa makusudi, hivyo basi utatamani uishi ukimpendeza yeye. Na ili vijana waweze kuenenda na kufanikiwa na kufika ambapo aliyoumba wanataka, cha kwanza wamfanye kuwa wa kwanza katika kila kitu. Wakimfanya kuwa wa kwanza, wataweza kuwa ni chumvi na nuru katika jamii.
Kadri wapendwa watazamaji wa Mtita Vijana Injili, kama tunavyomsikia pasta alivyosema kuwa wanatakiwa wawe chumvi na nuru katika jamii. Swali lingine ungependa kutambua kuwa katika Biblia ni fungu gani ambalo linaweza ni kuwapa encouragement au kuwapa nguvu ili waendelee kuvutiwa na kuingia kanisani? Wape fungu ambayo inaweza kuwavutia kuingia kanisani.
Okay, yapo mafungu mengi, lakini Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu kumtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Hii ni kwa watu wote, vijana. Mungu alimtoa Kristo ili tuweze kuokolewa. Kwa hiyo wokovu umefunguliwa mlango kwa kila anayeamini. Kwa hiyo ni fungu ambalo ninawaachia vijana, Yesu alikufa kwa ajili yao. Na hivyo basi aliyekufa kwa ajili yako na wewe unampa nini?
Pia wangependa kutambua wewe kama wewe fungu gani ambalo unalipenda kwenye Biblia?
Mimi kama mimi ninapenda mafungu mengi, lakini Yohana 14:27, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Maneno haya aliyasema Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa pamoja na wanafunzi wake, na ilikuwa bado muda si mrefu atawaacha peke yao, hatokuwa katika macho yao, lakini atakuwa pamoja nao katika roho. Kwa hiyo katika dunia ulimwengu hautoi amani ambayo imejitosheleza. Ulimwengu unatoa namna ya amani, ila Yesu anatoa amani iliyojitosheleza ambayo inakufanya haufadhaiki wala hauwi na uoga. Hii ni fungu ambalo mimi nalipenda. Napenda mengi lakini nalipenda.
Pia ulivyokuwa kijana kuna kitu ambacho ulikivutia unavyokiona kanisani na ungependa kuwashauri kanisa waongeze kitu fulani fulani au kitu gani waongeze ili kuweza kuwavutia vijana zaidi waingie ndani ya kanisa?
Upendo. Upendo tu kwa vijana.
Kwa nini upendo?
Upendo una nguvu kuliko kitu chochote. Yaani upendo ni lugha ambayo hata wanyama wanaielewa. Ukiwa na mbwa ukimpenda ana respond.
Ukiwa na kuku ukimpenda na respondi. Upendo inakata kote, inapita kote. Kwa hiyo kama upendo tukiuonesha kwa vijana wa dhati, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Jambo la mwisho ambao ungependa kuwaambia watu ambao au watazamaji wanaokutazama saa hii, jambo gani la mwisho ambao ungependa kuwaambia?
Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Yesu anakuja, wajiandae ili kifo cha Yesu kiwe na maana, wote tuweze kuurithi uzima wa milele. Hivyo basi muda sio mrefu historia ya ulimwengu itafungwa na wingu litafunguka na kila jicho litamwona. Sasa tujiandae, Yesu anakuja. Yeah.
Wapenzi watazamaji wa Mtita Vijana Injili, tumesikia machache kutoka kwa pasta, na jambo la mwisho ambaye ametia msisitizo ni kuwa Yesu anakuja, tujiandae kwa ujio wa pili wa Yesu. Kwa heri, asante.